Kwa hekima ya viongozi wa Kilifi. Ken Chonga ni mwenyekiti wangu wa kamati ya leba kule bunge, na wote hao wabunge wa kina gavana wa Abdulswamad, mtoto wa Sharifu, babake ndio tulifanya na yeye siasa. Baba yake ndiye alinikabidhi akiwa na baba ya Musalia Mudavadi cheti changu cha uanakanu wa miaka ya milele ya life. Unasikia? Na kwa ufupi mimi nataka kwenda chini, kuketi chini. Mimi ndio mzee hapa kwa nyinyi wote. Na wacha niwashauri. Tuse ulifanya kazi mzuri. Hapa Kenya sasa hivi hatuna upinzani. Kuna wanasiasa waliofeli ama walioshindwa na wakahaba hate. Hate is different from politics. Ndio kitu iko hapa. Nilishangaa sana juzi serikali inawapata wale watu
wanataka kuleta ulaghai upande wa mafuta, wanawekwa ndani na ni wakubwa wote, na kila siku nyinyi mnasema mnataka big fish ashikwe. Nikafikiria upinzani tungelikuwa na responsible opposition would have supported His Excellency the President. Shenzi sana hiyo opposition tuko nayo. Furaha yangu ni hii. Furaha yangu ni hii.
ODM na vyama vingine vyote vimekubali kufanya kazi na rais. Na mimi nataka kuambia kwa ukweli, mimi ndio nilitembea na Raila Amolo Odinga na alikuwa shemeji yangu. Na yeye peke yake ndiye alikuwa opposition Kenya, ndiye alikuwa anajua siasa ya opposition. Mimi nakubaliwa, wacha niseme mimi ni mzee. Kenya hamuna
opposition sasa. Saa 4 mimi nawaambia na uweke kwa kalamu yako.
Siku ile ya uchaguzi mwaka unaokuja, Rais William Samoei Ruto atakuwa amechukua kiti. Na usichelewe na usiseme hukunisikiza kama mzee wenu. Tunataka utulivu kwa nchi hii. Hakuna amani kule si Iran na hizo nchi zote za Kuba kule kwa Gulf. Vita ni mbaya. Msikubali fujo nyinyi. Wale watu wa hate wanatafuta fujo. Namaliza nikienda kuketi. President mstaafu, mtoto wa rafiki yangu hayati Mzee Jomo Kenyatta, nilifanya na yeye kazi. Nilifanya na babake kazi mimi. Nilifanya na President Moi, nilifanya na President Kibaki, na hata huyo kijana nikafanya na yeye kazi nikimshauri kwa upande wa vyama vya wafanyikazi. Mtu amwambie asaidie mwenzake. Yeye angelikuwa president kama hakukuwa William. Namjua sana, asikudanganya atakufanya president kwa ajili yeye ni mvivu sana. Rafiki yangu namjua. Sisi kwa Azimio hakutufanyia hata mkutano mmoja wa kusimama kusema kura iende kwa Raila Amolo Odinga. Namaliza nikiketi chini. Ndugu zangu, mnisikize, tuweke amani nchi. Tuna good speakers both in the Senate and in Parliament. Moses ni kati ya viongozi wetu, nikiwa mzee wa kutoka huko magharibi ambaye anaheshimika. Speaker King ni wakili anaheshimiwa, na msaidie nchi. Sisi tuko nyuma na tuna watu, sio nyuma tu bure, tuko na watu sisi. Sisi tuna watu sisi. Sisi ndio tutasema sisi. Sisi ndio tutasema. Kama hutatusikiza wewe mshanzi sana. Pole sana.